Kwa nini? Nani huyo ambaye anakupinga every now and then? But we thank the name of the Lord tonight because tonight waliosimama kwa milango wataanguka, watakosa wai. Bwana Yesu ainuliwe. Waliosimama kukuzuilia wataporomoka. Utapenya by fire, utapenya by force, utasonga by fire, utasonga by force. Bwana Yesu ainuliwe. Salimia mtu muulize nani aliyesimama kwa mlango wako. Haleluya. Napenda theme ya hii kesha. Esther 5. Inamisha tu kichwa chako. Nataka kuchukua muda kidogo maana kuna wahubiri. Haleluya.
Bwana u sehemu yangu. Oh, usiniache Bwana. Oh, usiniache Bwana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tuko tayari kuvamia malango ya adui na kuchukua vitu zetu zilizochukuliwa. Tuko tayari kupasua kila nyungu na tuchomoe majina yetu. Tuko tayari. My friend, you are disturbing me, please. Kwa nini tukapatikana usiku tukaacha kila kitu na hizo mattress na everything? Ni kwa sababu tulielewa ni wapi tunaenda na ni nini tunaendea. Usikubali utatoka kwa ibada hii jinsi ulivyoingia. Lazima mambo yako kubali mahali ambapo vitu zilikuwa zinakukataa. After this kesha vitaanza kukubali. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua maadui wanakuanga na mipango yao, lakini every time wanafikiria vile watakumaliza, Bwana anakuanga anafikiria jinsi atakavyokuinua tena. Nimekuja kuongelesha mtu ambaye hatamalizika, lakini atainuka tena. Inua mkono wako namna hii. Haman yuko, na kama kuna Haman basi wewe ni Mordekai. Haleluya, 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 haleluya. Angalia hapa, Hamani ameshaambiwa ya kwamba kesho tuna sherehe, tunaingia kwa karamu na mfalme kesho. Alafu akaondoka akarudi nyumbani. Alipokuwa naenda akipita kwenye keta, alitarajia Mordekai apige magoti, lakini Mordekai alijielewa, hakuinama. Huyu jamaa alienda kwake akiwa amekasirika. Biblia inasema akaita marafiki, akaita mke wake, akawapa stori, wakampea advice, wakamwambia fanya hivi, chonga mti. Tingiza mtu mwambie chonga mti nani? Mwambie ni adui anasema. Ai! Kumbe wakati anachonga mti akifikiria anachongea Mordekai, kwa bahati mbaya alikuwa anajichongea mwenyewe. Kuna mtu ambaye umechimbiwa mashimo, maadui wanangojea, wamekupea Siku wamekupea mawiki, wamekupea miezi, wakifikiria utatumbukia ndani. Niko na habari njema kwako, hautatumbukia ndani. Waliochimba wenyewe hapo ndio watawekwa. Haleluya, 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 haleluya. Kuna manabii wamekaa hapa, lakini nasikia leo tufanye kitu kwa anga, tufanye kitu kwa anga. Haleluya, tufanye tu kitu usiku wa leo kwa anga, ili wakiamuka asubuhi. Oh my God, inua mkono wako juu namna hii. Hii microphone ipatie sauti tu kidogo. Haleluya. Maana nimesema sichukui time. Walikuwa wanataka kikupate wewe, kitawapata wao. Narudia tena, mambo mabaya walitaka ikupate wewe, itawapata wao, haitakupata wewe. Yule akichonga mti alijua ni Mordekai, lakini masaa ilifika, mambo yalibadilika, mambo yalibadilika, yatabadilika kwako usiku wa leo, yatabadilika kwako. Wakifikiria ni Mordekai, kumbe ni yule aliyechonga. Yule aliyechonga alijichongea mwenyewe, yule aliyelaani alijilaani mwenyewe, yule aliyetuma majini alitutumia mwenyewe, yule aliyetuma magonjwa alijitumia mwenyewe. Things are changing tonight, tonight, tonight. Things are changing. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Alifikiria ni sherehe, lakini alipofika sherehe ikabadilika, akapatikana. Huo mtego wamekuwekea utawanasa wao, utawanasa. Tulikuja kesha na tulikuja vita, hatukukuja starehe, tulikuja vita. Na leo nzuri ili kanisa likwame, alipotea barabara. After this kesha, kazi zitafunguliwa. After this kesha, biashara zitapanuka. After this kesha, watoto watasoma. After this kesha, nyumba zitalipwa. After this kesha, milango itafunguka. Waliokutesa, waliokuonea, wale ambao wanakuwinda, walipotea barabara, walikosea.
Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema.
Hataweza kukuzuia, hataweza kukupinga. Wewe ni mbegu ya Bwana, na mbegu ya Bwana haiwezi kafa. You will not die, you will live. Haya magonjwa madaktari walisema, madaktari walisema, mbingu haitasema hivyo, Yesu atasema hivyo. Ako na spare part yako, ako na spare part mama, ako na spare part. And I command every disease to disappear now in the name of Jesus. I command every sickness to disappear now, disappear now, disappear now, disappear now, disappear forever, disappear,